Na unavyoona hivi ameshatuona na hawa ni walinzi wanatupima imani.
Agano, agano la giza.
Samahani dada.
Kwa mimi samani yako itanisaidia nini na umeniangushia simu yake?
Dada, sijazamilia kufanya hivyo dadangu, bahati mbaya dada.
Dada yako nani? Mimi sina undugu na wewe. Kwetu hatuna mtu. Yeah. Dada, mimi na undugu na wewe. Kwenye familia yetu sisi hatuna mtu kama wa namna hiyo.
Sister, kuwa na utu dada.
Kumbe ni agano, agano, agano la giza.
Mr. Liza.
Yes, Mr. John.
Karibu.
Asante sana.
Shemeji.
Oh, shem kama shem.
Shemeji yangu huyo. Karibu sana.
Asante shem.
Mke mwenzangu, karibu sana.
Oh. Asante.
Karibu.
Asante sana.
Jamani, habarini za hapa nyumbani, familia?
Mungu anasaidia kama unavyoiona.
Na nilikuwa nikikupigia simu ingawa tukuzungumza, nikasema sio mbaya, basi nije nyumbani na mke wangu tuweze kuzungumza, ingawa nimekuwa ni ghafla, lakini nilikuwa na imani nitakukuta na nimekukuta. Shukrani sana na mazungumzo na nyinyi katika familia yetu. Tumekuja na mazungumzo, tumekuja na mpya katika familia yenu. Kikubwa Mr. John, wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana, pia ni tajiri mwenzangu. Sasa pale ambapo tunakuwa na jambo, nadhani ile haina kuzunguka zunguka sana. Actually sisi tunajuana muda mrefu, na kijanangu pale nyumbani nimeshamlea tayari, imefika hatua anahitaji apate ndoa, na katika ndoa hiyo sijapepesa macho sehemu nyingine yoyote, ya hali ya kuwa wewe una binti ambaye ye tunaona sisi awe mkwe, si ndio mke wangu?
Ndiyo, tumeona hilo ni vizuri kuendelea kudumu undugu.
Tumekuja kuposa, tunamhitaji binti yenu, mwanangu awe mke wake.
Oh, kwa mimi nimelipokea. Au mke wangu anasemaje?
Mimi sina usemi na siwezi nikapinga. Ni makubaliano ya watoto.
Kiukweli kwamba kwa sisi wazazi tumeshapokea. Hapa ni jambo la heri kwa subiri wenyewe wahusika. Wanaondo wanaohusika. Wakishalizia wao basi
Tumeshtusha, tumewashtusha, hamkutarajia, lakini pale ambapo panawezekana tupatumie. Tumewaza hilo na tunategemea tutafanikisha hili jambo. Usijitenge ndugu yako.
haina shida. Tutakuwa tumehitimisha kwa muda huo, wala sijali, maana katoka kidogo.
Okay.
Kisha rudi tutakaa naye chini, tuongea naye.
Basi kulingana na muda, nashukuru sana. Nadhani muda mwingine tutawasiliana pale ambapo watakaa watajadili, na nyinyi pia mtamshirikisha mwanenu. Nategemea utanipatia majibu. Tunaweza tukawaacha?
Ni jambo la heri.
Shemeji, tunaondoka.
Karibu tena shemeji. Haya, sawa, mke mwenzangu, karibu tena.
Haya, asante, asante.
Karibu Mama Harris. Na watoa kwanza wa.
Ndio.
Wewe endelea kushughulika mambo fulani hapa.
Sawa.
Harris.
Be mama, nakuomba.
Oh, mapenzi, oh, mapenzi, oh, mapenzi.
Mr. John, ona sasa.
Mke wako anasema mpaka watoto waelewane. Sasa mpaka watoto waje kuelewana ni lini? Force, lazimisha, mshawishi mke wako watoto waoane mapema zaidi, halafu ndipo mambo yetu yaende sawa. Unakumbuka agano la mganga? We, mbona mwoga? Hii ndio milima ya Tugutu anakopatikana mganga Kasusuli, na unavyoona hivi ameshatuona, na hawa ni walinzi wanatupima imani kama je tunaweza. Wewe unataka utajiri? Ndio. Twende, kaza, usiogope.
Usije kuonekana unaniponza.
Twende, usiogope, twende.
Bwana ni huku ndio hapa.
Karibuni vijana, karibuni, karibuni. Hapa ndo kwa mganga bingwa, mganga wa Kasusuli toka nyanda za juu Ruvuma, kwenye milima ya Tugutu. Karibuni sana vijana, kuweni na amani, kuweni na amani. Karibuni, karibuni, karibuni vijana wangu. Hapa ndo kwa mganga bingwa, mganga Kasusuli toka milima ya Tugutu. Karibuni sana, karibuni. Na vile vile shida yenu naijua, na nilikuwa najua uwepo wenu hapa leo, kwa kama kuna wageni kama nyinyi mnakuja. Je, mpo tayari kufuata vile ambavyo mlivyowaza kutoka kwenye vichwa vyenu kuwa mnahitaji utajiri? Mpo tayari?
Unashangaa. Nitaungana na mganga kutoka bali ndio.
Ndiyo mganga.
Ndio mganga.
Jini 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 panda milima, jini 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 panda milima, jini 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 panda milima, kwela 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 katumbi kala, kwela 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 katumbi kala. Msiogope vijana, mimi mganga bingwa, mganga Kasusuli toka nyanda za juu Ruvuma, milima ya Tugutu. Mizimu ya mababu imewakubali kuwapa nyinyi utajiri. Babu mzee Kasafari na babu mzee Kasusuli, mizimu yote imewakubali kuwapa nyinyi utajiri. Je, mpo tayari?
Ndio, tupo tayari.
Sasa basi, kama mpo tayari, kuna masharti madogo sana, ila msipozingatia mtapata tabu sana. Na masharti mliopewa ni mizimu inatambua nyinyi mnaishi na vijana nyumbani kwenu, si ndio?
Ndio mganga.
Sasa basi, hao vijana inabidi waoane na zao la kwanza inabidi itolewe kafara. Cha kuzingatia, kafara hiyo inabidi itendeke ndani ya miaka 5. Vijana wangu, acha uoga. Je, mtakuwa tayari kuyafuata hayo masharti na kuyatimiza kwa wakati vijana?
Jana pale singawa. Unaniponza unajua. Tutakuloga wewe. Sasa utanigije mimi? Sikiliza mganga. Alafu bwana una matatizo. Utapotea.
Ndiyo mganga.
Sasa kama mpo tayari, kuna dawa itabidi niwape. Kijana, nyosha mkono wa kushoto nikupe dawa. Na hii dawa haijawahi danganya, hii dawa haijawahi feli, inafanya kazi kweli kweli.
Ikamsaidie hii dawa huyu kijana, mambo yake yote aliyoyanuizia kutoka kwenye kilinge changu yakafanye kazi kweli kweli. Na wewe pia nyosha mkono wako, na wewe nyosha mkono wako wa kushoto. Kijana, nakupa dawa, zingatia masharti yale kama niliyompa mwenzako. Nilivyowakabidhi hii dawa, msipokuwa makini, utajiri wenu utashuka siku hadi siku, na msipozingatia mnaweza mkageuka hata kuwa mbwa.
Kumbe ni agano.